Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu la kutetea haki za wanawake ni lazima lisimamiwe na sisi wanawake wenyewe. Tunatakiwa tufanye juhudi kubwa ya kuwasaidia wanawake wenzetu ambao bado hawajapata mwamko wa kutosha ili waweze kujitokeza katika shughuli mbalimbali, hasa kushiriki kufanya maamuzi kuanzia ngazi ya kaya hadi ngazi ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo uanzishaji wa vikundi vya wajasiriamali, utoaji wa mikopo na utoaji wa mafunzo mbalimbali kwa wajasiriamali. Hadi kufikia leo, kuanzia mwaka 2015, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imetoa mikopo ya wajasiriamali inayofikia kiwango cha shilingi bilioni 6 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na leo hii, mgeni rasmi, mvua ikiisha utapata nafasi ya kutembelea na kuona jinsi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu walivyonufaika na fedha hizo ambazo chini ya serikali ya Dr. John Magufuli imetoa kipaumbele. Wanawake wanapata 4%, vijana wanapata 4% na wenye ulemavu wanapata 2%. Naomba nitumie dakika chache kutoa taarifa ya marekebisho ya kanuni za mikopo ambayo imesainiwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu. Kabla ya kanuni hizo kufanyiwa marekebisho, utaratibu ulikuwa mikopo inatolewa kwa vijana wenye idadi ya kuanzia 10 na kuendelea, wanawake kuanzia 10 na kuendelea, na wenye ulemavu ni kikundi cha watu 5. Marekebisho yamefanyika. Sasa hivi kikundi cha vijana kinatakiwa kiwe na idadi ya vijana 5 na kuendelea, wanawake 5 na kuendelea, lakini wenye ulemavu sasa hivi anaweza akakopa mlemavu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni taarifa imeshakuwa rasmi. Sisi kama idara ya maendeleo ya jamii sasa hivi tunasajili tena vikundi kuanzia hiyo idadi ambayo Ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa maelekezo. Kulikuwa kuna changamoto ya mikopo kwenye kundi la watu wenye ulemavu. Unakuta walemavu wawili wana uwezo mzuri wa kufanya kazi, kuzalisha, lakini walikuwa wanashindwa kupata fursa ya mikopo. Ilikuwa lazima wapatikane walemavu 5. Lakini baada ya marekebisho haya ya kanuni, mwenye ulemavu mmoja kama ni mjasiriamali ambaye ana uwezo wa kufanya kazi, basi kanuni zinamruhusu mtu huyo aweze kupewa mkopo wa 2% ili aweze kujiimarisha kiuchumi. Serikali oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini naamini hii ni kazi kubwa ambayo nyinyi wabunge mmeifanya pale bungeni mpaka imepelekea serikali za mitaa kuja na kanuni hii mpya ambayo sasa hivi itatoa fursa kwa watu wengi zaidi kunufaika na mikopo hiyo. Lakini sisi jiji la Dodoma tumekuwa tukitekeleza agizo hili kwa vitendo, na wiki ijayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakualika, tunatoa kwa wajasiriamali fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 100. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kushukuru wewe na viongozi wote waliojumuika na sisi kutoka wizara mbalimbali za kisekta, kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali. Wanawake oye! Asante sana.
Wanawake tunaweza, hatuwezi?
Siku ya wanawake duniani oye! Nimewaona wanawake wenzangu jinsi mlivyo na bashasha, mlivyo na furaha. Naomba niwapongeze sana sana sana, jipigeni makofi. Ndugu wanawake wenzangu pamoja na wananchi, leo ni siku pekee tumekusanyika hapa kata ya Viwandani, lengo kuu ikiwa ni kushuhudia ushiriki kikamilifu katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa duniani kote tarehe 8 mwezi Machi ya kila mwaka. Kote duniani wanafanya tathmini Ya malengo waliojiwekea katika mikutano mbalimbali, hususan kutetea haki mbalimbali za wanawake. Jukumu la kutetea haki za wanawake ni lazima lisimamiwe na sisi wanawake wenyewe. Tunatakiwa tufanye juhudi kubwa ya kutosha kuwasaidia wanawake wenzetu ambao hawajapata mwamko wa kutosha ili waweze kujitokeza katika shughuli mbalimbali, hasa katika kushiriki kufanya maamuzi kuanzia ngazi za kaya hadi taifa. Hata hivyo, niwapongeze kwani mnashiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi kama vile kujiunga na vikundi vya ujasiriamali, kuanzisha miradi mbalimbali kama ufugaji wa kuku, kilimo cha mboga mboga, ushonaji wa vikundi vya kuweka na kukopa, vikoba na kujiongezea kipato. Pia napenda kuwahamasisha zaidi akina mama kuendelea kujitokeza kwa wingi kwenye shughuli za maendeleo na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini pia tumeona kabisa serikali yetu jinsi inavyojitahidi sana kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi mbalimbali. Ndugu wananchi na wanawake wenzangu, tunao wajibu mkubwa wa kuhamasisha na kupigania majukumu mbalimbali, kila mmoja kulingana na uwezo wake. Wanawake tunao nafasi kubwa katika kumiliki ardhi na rasilimali zingine, kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa chama na serikali, kupata elimu kadri ya uwezo wetu, kushiriki katika kutoa mawazo yetu yenye kujenga na kuboresha, pia kutoa maamuzi kuanzia ngazi ya familia, mtaa hadi taifa katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Sisi wanawake jamani, naomba tujitambue kwamba sisi ni viongozi kuanzia katika ngazi ya familia zetu, kwa sababu sisi ndio wapanga bajeti katika familia zetu. Sisi ndio tunaongoza masuala mbalimbali katika familia zetu. Kwa hiyo jamani, wanawake tujitambue kwamba sisi ni viongozi. Wanawake oye!
Oye! Nawashukuru sana. Yaani nina furaha mno kwa sababu nilivyoona mvua nikasema hivi wanawake tunaogopa mvua, lakini nimegundua wanawake ni majasiri. Wanawake oye! Ya, namshukuru sana Mungu kwa siku ya leo, lakini namshukuru mgeni rasmi kwa kukubali kuja kwenye sherehe yetu, kwa sababu najua ana majukumu mengi, lakini kwa upendo wake ameona ni vema aache majukumu mengine aje kuwa pamoja nasi siku ya leo. Asante sana mama. Lakini pia nawashukuru wageni wote, wanawake pamoja na wanaume, kwa sababu naona hata wanaume wako mbele yangu hapa. Nasema asanteni sana. Kuja kwenu imekuwa ni furaha kwetu, kwa sababu haya maadhimisho msingekuwepo yasingefanikiwa. Tunasema asanteni sana. Sherehe bado zinaendelea, lakini tumefikia mwisho mwisho. Haya, wanawake oye!
Oye, oye, oye. Nani kama mama? Nani kama mama? Fatuma. Dada Fatuma, dada Fatuma unaitwa hapo mbele. Hongera kwa wakina mama wote.
Siku ya kunitoa duniani, nikupe nini?
Heaven. Makofi kwa wakina mama